Je, Hamisa Mobetto yupo kwenye mahusiano na Haji Manara? Hilo ndo swali ambalo watu wengi sana wanajiuliza kutokana na vitu ambavyo vimefurumuka mara baada tu ya Mange Kimambi kuchafua hali ya hewa. Unajua bana, nowadays Mange Kimambi anafanya watu wasiwe na raha. Watu wanalala lakini wakiwa na mawazo kweli, nikiamka mimi nitakutana na story gani kwa Mange Kimambi? Maana unaweza ukalala ukaamka ukakutana na story juu ya mke wako ama ya mume wako. Na kama mtu sio muelewa haraka haraka kutaka kuchunguza jambo ambalo ameliandika, unaweza ukazua utata na ndoa hata kuvunjika kwa sababu ya kile kitu ambacho anakiandika Mange. Maana stori zake zinakuwa zimeshiba, zinakuwa zimejaa kiasi kwamba moja kwa moja unaweza ukaamini, kwa sababu tumeona ndoa nyingi sana alivyozizungumzia, na amekuwa ni mtu ambaye ana base na wale watu ambao wanajulikana julikana tu. Ndio maana Zari alishasemaga kwamba najua wewe bila kunizungumzia mimi hauwezi ukapata chakula. Kwa hiyo anapita kwa wale wale ambao anaona kabisa nikizungumza hizi story ndani ya wiki watu watatu nikawagusia wale konki kabisa, basi mimi wiki hiyo nimekuwa tajiri. Na ndio maana anafanya vitu kama hivi. Kwa nini nimemzungumza Hamisa Mobetto na Haji Manara? Kupitia Instagram page yake Mange Kimambi siku ya jana aliposti issue fulani hivi kumuhusu Hamisa Mobetto kwamba anatoka na mume wa mtu. Yani Hamisa Mobetto yuko kwenye mahusiano na mume wa mtu. Sasa watu wakawa wanajiuliza, je, huyu mwanaume ni nani? Lakini baadaye Mange Kimambi akasema wai umuone mke wa mtu na ujue jina kamili. Yani anasema kwamba wai uende ukamjue mke wa huyo mtu ambaye Hamisa Mobetto anadate naye. Moja kwa moja ukishamjua mke, na kama ni mtu ni maarufu, basi utajua kabisa huyu mke ni wa mtu fulani. Na akasema kabisa kwamba hii application itafanya akose familia na marafiki. Akifa nahisi, nikifa nahisi nitazikwa na serikali, maana hata kina Kenzo akijichanganya nitawaposti mimi mwenyewe napoelekea nitajiposti habari zangu. Akamalizia hivyo. Sasa kilichokuja ghafla bin vu ni Haji Manara kuja kukomenti hali fulani hivi ambayo ni kama amejitetea na kusema kwamba ndoa yake changa, kwa hiyo yeye Mange Kimambi amwache kabisa, asimharibie. Anakuambia wiki hii atamfurahisha, kwa hiyo amwache kabisa. Atamfurahisha kwa maana ya kwamba anasema wiki hii nakufurahisha, na maana atampa hela ili aweze kumwacha. Ni kwa nini Haji Manara anasema ndo? Je, kwa namna moja ama nyingine yeye ndiye aliyezungumziwa kwenye application ya Mange Kimambi ama ni kwa nini amejihami? Hilo ndo swali ambalo watu wengi sana wanajiuliza. Kwa sababu mara tu baada ya Mange Kimambi kusema kwamba boyfriend mpya wa Hamisa ni mume wa mtu, Haji Manara akaja akamwambia Mange Kimambi akasema, dada, sisi tumekoma, tusamee wenzio na sisi binadamu. Yaani ukiamka unawaza sijui Mange kaposti nini. Hopo wiki hii nakufurahisha, niache hadi 2030 please, ndoa yangu changa, naipenda, mimi na wewe ni blood dada yangu. Namna ambavyo amekomenti Haji Manara kwa Mange Kimambi, unaona kabisa ni namna ama hali fulani hivi ya kujitetea kutokana na hiko ambacho kimetokea, mpaka eleze kwamba yeye ndoa yake ni changa, na tunafahamu ni mtu ambaye ni kweli sasa hivi yupo kwenye ndoa, japokuwa ndoa yake kuna kipindi cha kati hapo ilienda mrama kidogo ama ilizorota, na tukaona kipindi kile ana enjoy sana klabu na Wema Sepetu, watu wakasema ina maana Haji Manara wewe ku break up kidogo tu na mke wako umeona ujifurahishe na Wema Sepetu, lakini baadaye tukaona aliexpose kupitia Instagram page yake Haji Manara kuonyesha namna ambavyo tayari wameshazitoa tofauti zake yeye na mke wake na sasa hivi wako kwa pamoja. Sasa hili linapotokea, japokuwa kule kwenye application kwa kweli sijajua kama ametagiwa yeye Mange Kimambi ama mtu aliyepostiwa ni, I mean, ametagiwa yeye Haji Manara ama mtu aliyepostiwa ni mke wa Haji Manara ama ni vipi. Hiki kitu kimesababisha watu wengi sana wafikirie kwamba Hamisa Mobetto yupo kwenye mahusiano na Haji Manara, kwamba yeye ndiye mume wa mtu. Of course issue hizi za Hamisa Mobetto kuhusishwa kwamba yupo kwenye mahusiano na mume wa mtu ama anamdate mume wa mtu ni story ambazo zinaongeleka mara kwa mara, na ndio maana wengine wanasema ndio sababu wanayomfanya Hamisa Mobetto asiwe huru sana kuyaweka mahusiano yake public, asiwe huru sana kumposti boyfriend wake. Mtu kama yeye angekuwa na feel proud, kwa nini sasa ajizibezibe? Ndio maana wengine wanasema huyu yule Rick Ross hata sio mtu wake, kwa nini sasa amweze kumposti? Hivi kweli Hamisa anaweza kudate na Rick Ross hata kama ni sawa ana pesa, lakini hebu angalia yaani kule kuendana kumechi. Watu wengi sana wanasema Hamisa Mobetto wala haendani na Rick Ross, sema tu pale amepata pesa, unaona. Ndio maana anasema yani yule ni biashara, ndio maana amekuwa huru hivyo. Na kuna siku Hamisa Mobetto kuna kitu ambacho alikiposti, alisema kwamba aliandika kwenye Snapchat yake akaandika hivi, kuna watu wana wapenzi very presentable but hawana viherehere vya kuposti. Si unaona kwa mfano mimi, watu wakasema Hamisa Mobetto wewe ni mtu ambaye hauna kiherehere cha kuposti kwa sababu hauko huru, haufeel proud Off kwa sababu unamdate mume wa mtu. Unapomdate mume wa mtu ama boyfriend wa mtu, wewe ni kama mwizi. Ina maana ni ngumu sana kuishi kwenye nuru kwa sababu unajua tu mapanga, hauwezi ukaiba nuruni, lazima tu uibe gizani. Sababu unajua kabisa mapanga yatakuhusu, unaweza ukachoma moto, unaweza vitu vingi sana vibaya vikakufikia kwa sababu si halali, unamdate mtu ambaye si halali. Sasa unakuwaje na uhuru kufanya nini? Kumposti hata kama ni presentable sawa, ana pesa, yeye amepanda na kila sifa, lakini sio wako. Na ndio maana ukajitolea mfano yeye kwa watu wakapigia mstari wakasema Hamisa Mobetto anamdate mume wa mtu. Ndio maana japokuwa kuna wengine walikuwa wanasema amempiga kijembe Zari, kwa maana kwamba Zari ni miongoni mwa watu ambao wakiwa kwenye mahusiano huwa hawafichi kabisa, wanakuwa huru sana kuexpose. Kwa wengi sana wakawa wanasema huyu hapa anamzungumzia Zari, lakini kwa upande mwingine wengine walimuelewa hivyo, kwa maana kwamba yeye hayuko huru kwa sababu 1 2 3. Hebu fikiria Valentine Day imepita, hajaposti chochote, kila hajamposti mtu anayempenda, hajafanya nini, japokuwa kuna kitu ambacho alikizungumza watu akasema hapa huyu ni Diamond Platnumz. Unaona, kwa vitu vingi sana ambavyo vinaendelea huko vinazidi kuaminisha watu kwamba ni mtu ambaye anadate mume wa mtu. Sasa hili swala la Haji limekuja kuleta mkanganyiko fulani hivi. Comment zinasemaje? Kwanza kabisa Mange Kimambi alivyoposti hivyo, watu wakawa wanamwambia Jisi Manara, mbona unajiwahi hivi? Mwingine akasema Mange njoo muone kaka yako huko. Wengi sana wakamcheka, wakamwambia wewe wa Manara nini, hebu tulia, kiranga koma na mavideo call zenu, makoro na mambo mengine kama hayo. Huyu mwingine akasema Jisi Manara du bora kaka jiwai, Mange dada wa taifa hakawii kuja na hata story yako ya shuleni. Huyu hapa anasema Jisi Manara alisha kuposti kule, habari zako tunazo, ulilala na hivyo. Kwa hiyo wengine wanamwambia Jisi Manara mbona unajiwahi kiasi hivyo? Lakini hapa kuna mawili, unaona. Kuna wengine wanafikiria kwamba Jisi Manara ameandika hivyo kwa sababu anaona kabisa kwamba kama leo Hamisa Mobetto amekuja kuzungumzia stori zake, either sio yeye anayehusika, lakini anaona kabisa kwamba ipo siku na yeye yake atavujishwa, ipo siku na yeye story zitavuja na ikawa doa katika ndoa yake. Ndio maana anasema ndoa yake ni changa, lisije likaja la kutokea, kwa sababu inajulikana kabisa sometimes ni issue za kweli, sometimes ni issue za uongo. Na mtu mpaka kuja kukuamini kwamba hii issue sio ya kweli ni kwamba umeacha kazi, umefanya kazi, kama magoti umeshapiga, kuomba msamaha, unaona, kuonga sana tu ama kutoa hela sana tu ili mtu aweze kukuamini. Kwa anamwambia kabisa, hembu Mange Kimambi, naomba tu nipumzishe mimi, yaani unipumzishe mimi, yaani wewe ni blood yangu. Kama leo umemzungumzia Hamisa Mobetto, mimi pengine kesho naweza nikalala nikajikuta mimi ama story ya mke wangu, ndoa yangu bado changa. Kwa hiyo labda tu alijihami kwamba inawezekana leo kesho ikatolewa story yake, unaona, lakini sio kwamba yupo kwenye mahusiano kweli na Hamisa. Japokuwa kuna wengine wamehisi hivyo kwamba huyu mtu yupo kwenye mahusiano na Hamisa Mobetto. Ngoja nikupitishe kwenye comment. Huyu hapa alikuja akasema Mange anasumbua vichwa vya watu wazima. Huyu anasema kwani wewe ndio bwana mpya wa Hamisa? Huyu anasema Bugatti limeisha mafuta empty kolo. Mwingine akasema kwani na yeye mbona, kwani ni yeye mbona kajishuko mapema hivyo? Huyu anasema mbona anajitetea mapema? Huyu anasema ai, watu wataogopa na kuchepuka sasa. Hata akiwa anachepuka watakuwa makini sana kwa kweli. Hii ya Mange ni operation kabambe kabisa, ni kampeni moja kubwa sana walioanzisha, na hapa atasababisha watu wengi sana waweze kuwa makini. Ukijiachia kidogo tu tayari kamera za Mange zimesha kupata na unakuwa unapostiwa kabisa, yani unapostiwa mchana kweupe, kila mmoja anaiona story yako, kwa sababu unajua tumeshaona story nyingi sana kwa Mange Kimambi, na watu wengi sana wanakuwa wanamwambia Mange, yani huku unapoelekea sasa utapoteza kweli mashabiki. Juzi kati hapa ameitoa story ya Elizabeth Michael pamoja na nani? Pamoja na Rayvanny. Japokuwa ile story alianzisha Diamond Platnumz, lakini watu wanasema wewe haikuwa kabisa na ulazima wa kuimaliza, kwa sababu unaona kabisa ni watu ambao wapo kwenye ndoa. Na story nyingi sana, kuna siku alitoa story kuhusiana na Majizo pamoja na Bidazen. Kuna siku alitoa story kuhusiana na Kusa pamoja na Aunty Ezekiel, unajua. Kuna siku alitoa story kuhusiana na Zamaradi Mketema. Kuna siku alitoa story kuhusiana na nani, na Wema Sepetu pamoja na Lodiva. Kwa ni mtu ambaye yani anatoa vitu vingi sana. Sasa ndio maana watu wengine wanamwambia hebu pima hivyo vitu vinakuwa na ukweli ama havina ukweli kabla ya kuvileta huku. Na ndio maana pale Mange amejishuku akasema kabisa mimi naamini ipo siku. Yani naomba tu yani kama tu ameshindwa kusema mniombee. Sababu anasema hii application itafanya akose familia na akose marafiki, na hata akifa basi itazikwa na serikali, kwa sababu ikitokea amekufa alafu mambo yenyewe haya anayofanya nani atakayemzika? Ndio iko kitu ambacho anajishuku, kwa sababu anajua kabisa kazi anayoifanya hii ni hatari sana. Watu wameendelea kucomment nini huku. Sehemu nyingine huyu hapa alimwambia du, Okay. Huku kuna huyu hapa alikomenti akasema kwamba Mange achafua hali ya hewa, atembea na mwanaye wa kumzaa jamani. Huyu akasema aha, Manara chali huyu Kimambi ana mambo ya kiwaki sana, usikute siku atasema mama rais achafua hali ya hewa. Mwingine akaja akasema Manara na sura yake nzito. Mwingine akaja hapa akasema eti blood dada, ila hilo limange lina tabia mbaya bana. Mimi sipendi mtu anayepangia maisha ya watu au kusema sema mtu mfyu. Huyu anasema Mfalme Zumaridi, Mungu atusamehe. Huyu hapa anasema sema kimeumana. Kwa hiyo huyu anasema mbona amejihami mapema hivyo Haji bana, inamaanisha kwamba mbona amejihami. Huyu anasema kwani huyu Mange ana matatizo gani? Au ndo hana kazi ya kufanya? Kwa hiyo ndo hivyo bana, watu wengi sana wamejiuliza kwamba ni kwa nini yeye Haji Manara ameenda pale kwa Mange na kumwambia Mange ndoa yake bado ni changa. Je, anaogopa kwamba linaweza likatokea lolote lile siku moja ndoa yake ikawa hatarini ama ni kwa nini anajihami kwamba yeye anafanya hayo mambo huko nje ama ni vipi? Au ndiye yeye anayehusishwa kuwa na mahusiano na Hamisa Mobetto? Anyway, drop comment yako hapo niambie hii tabia ya Mange Kimambi wewe inakufurahisha? Na je, kutokana na hivyo alivyosema Manara ni moja kwa moja ndiye anayehusiana na Hamisa Mobetto ama ni katika tu hali ya kujihami kwa sababu leo mwenzako anaamini kwamba kesho itakuwa kwake na ikawa shida kwenye ndoa? Achilia comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph.